Moja kwa moja nataka kuomba na wewe ambaye unanisikiliza mahali popote ulipo, hasa hasa katika eneo au katika kipengele cha kifungo ambacho kimemfunga mtu kinachoitwa jini mahaba. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na majini mahaba na yamekuwa yakiwatumikisha katika maeneo mbalimbali. Na kabla sijaanza kuomba, ninataka ni kuonyeshe madhara ya ili jini mahaba linapokuwa ndani ya mtu. Ili unapojiungamanisha na maombi haya, ujiungamanishe kwa imani na ukiwa na nia ya dhati kuachiliwa na hilo jini au hilo pepo, kwa sababu tunapozungumzia pepo na tunapozungumzia jini ni kitu kimoja. Pepo na majini, mapepo na majini ni kitu kimoja. Kinacholeta tofauti ni matamshi tu, lakini majini ndo hayo hayo mapepo. Kwa hiyo jini mahaba ndo hilo hilo pepo la ukahaba ambalo linamwingia mtu na kuleta madhara kwenye maisha yake. Mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, mara nyingi ili jini huwa linaondoa amani ndani ya ndoa, huwa linasababisha mafarakano na migogoro ya mara kwa mara. Lakini vile vile ili jini mahaba huwa linampelekea mtu kuishi maisha ya zinaa, yani mtu ambaye anasumbuliwa sana na maisha ya kuzinizini hovyo. Yani kila binti anayemuona anatamani azini naye, au mwanaume anayemuona anatamani azini naye, ni kwa sababu ya ile spirit au hiyo roho ambayo inakuwa inatenda kazi ndani ya huyo mtu. Lakini saa nyingine mtu ambaye ana jini mahaba, muda mwingine huwa anaota anafanya mapenzi, anaweza kuwa anaota anafanya mapenzi, lakini mwingine huwa ana yale maroho ya kujichua, masturbation. Unaweza kukuta mtu anajichua kwa sababu ya hilo pepo au hilo jini ambao unakuta liko ndani ya yule mtu. Lakini hilo jini linamwingiaje mtu? Hilo jini linamwingiaje mtu? Jambo lolote ambalo unaliona liko ndani ya mtu au kitu anachokifanya mtu huwa kina chanzo chake, au kuna mlango ambalo hilo jini huwa linapitia. Mara nyingi mtu ambaye anapenda kuangalia picha za ngono, picha za ngono ni mlango ambao unaweza kusababisha jini mahaba au mapepo ya ukahaba yakamwingia mtu. Lakini pia mtu ambaye anapenda kusikiliza vitu ambavyo ndani yake kuna vinaelezea mapenzi, vitu ambavyo vinahusiana na mapenzi, au nyimbo ambazo zinahusiana na mapenzi, mara nyingi hivyo ni vitu ambavyo vinachangia kwa asilimia kubwa mtu kuvamiwa na roho za namna hiyo, roho za ukahaba au majini mahaba. Unaona? Lakini pia mtu ambaye ameoa au ameolewa anapokwenda kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mke wake au mume wake, na huo ni mlango pia ambao huwa anapelekea jini mahaba kuingia ndani ya mtu. Lakini moja ya kitu kingine ambacho ni kigusie kidogo ambacho nimekisahau, madhara mengine ambayo ya mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na jini mahaba. Mara nyingine yale majini mahaba huwa yanaleta madhara kwenye kizazi kwa watoto. Wengine huwa wapate watoto, yani anakuwa na changamoto ya kuzaa, mwingine hata mzunguko wake kwa wanawake unakuta unakuwa unabadilika badilika, mwingine anapata maumivu anapokuwa anafanya tendo la ndoa na mambo mengine mengi. Kwa leo ninataka niombe na wewe ambaye unasumbuliwa na hili jini mahaba, hili jini mahaba. Wewe ambaye saa nyingine umekuwa unachukia roho ya uzinzi, lakini unashangaa tu ukikaa tu kidogo tu unatamani kuzini. Hiyo ni jini mahaba linatenda kazi ndani ya mtu. Yaani kama muda mwingi unawaza kuzinizini, au kila ukimwona tu binti unatamani uzini naye, unamuona mwanamke unatamani uzini naye, au mwanaume unatamani uzini naye, wewe unakuwa unasumbuliwa na jini mahaba. Ngoja twende kuomba moja kwa moja, kwa sababu hili jini mahaba lina madhara makubwa sana. Na hayo madhara unaweza usiyaone kwa wakati huu, lakini ukaja kuyaona baadaye. Utakuwa mtumwa wa uzinzi miaka nenda rudi, lakini pia na madhara mengine mengi. Pendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza mahali popote ulipo, majina yangu naitwa Pastor Albert Nicolaus Christopher, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi na mbeba maono wa huduma ya Rehoboth International Church, huduma inayopatikana mtaa wa maduka mawili Vikindu, jijini Dar es Salaam. Ungana nami sasa ninapoomba dakika hizi mbili zenye nguvu ambazo zinaweza zikaleta ushindi kwako. Kwa imani ambatana na mimi kwenye maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninaomba kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye ananisikiliza mahali popote alipo, huyo baba, huyo mama, huyo kijana, huyo binti, yeyote ambaye ananisikia, ninaomba toba kwa ajili yake juu ya mlango ambao aliufungua pepo ama jini mahaba likaingia kwenye maisha yake na kuharibu maisha yake. Maana maandiko yanasema mwivi aji ila aibe, achinje, auwe. Katika jina la Yesu, hilo jini mahaba ambalo limeingia kwenye maisha ya huyo ndugu anayenisikiliza, na nia ya hilo jini ni kuleta uharibifu kwenye maisha yake, ni kuharibu ndoto yake, ni kuharibu hatima yake, ni kuharibu ndoa yake, ni kuharibu uzao wake. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba toba kwa ajili ya huo mlango uliofunguliwa, kwa ajili ya huo mlango uliofunguliwa. Ninatubu kwa ajili ya huyu msikilizaji anayenisikia. Baba, naomba umrehemu. Baba, naomba umsamehe kwa ajili ya hiyo dhambi aliyoitenda, aliyoiwaza, ikawa sababu ya hilo jini kuingia kwenye maisha yake. Ninatubu e Bwana, naomba umrehemu, naomba umrehemu, naomba umrehemu, naomba umtakase, uyatakase maisha yake kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa hilo pepo liloingia ndani yake, lilokamata ufahamu, lilokamata akili, kila wakati anawaza zinaa, kila wakati anawaza kujichua, anawaza masturbation, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, naamuru wewe pepo, wewe pepo la ukahaba, wewe jini mahaba, toka, mwachie, mwachie huyo mama kwa jina la Yesu. Mwachie huyo binti kwa jina la Yesu. Mwachie huyo baba kwa jina la Yesu. Ewe jini mahaba, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka jini mahaba, toka jini mahaba. Wewe jini uliofunga naye ndoa katika ulimwengu wa roho, umefunga naye ndoa, umeingia agano naye, muda mwingine anaota akifanya mapenzi, katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine unaleta mafarakano kwenye ndoa yake, unaondoa amani kwenye ndoa, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. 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 Toka, toka jini mahaba, toka, toka pepo la zinaa, pepo la ukahaba, pepo la umalaya, toka, mwachie, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mwachie huyo mama kwa jina la Yesu. Mwachie huyo kijana kwa jina la Yesu. Mwachie huyo binti kwa jina la Yesu. Mwachie huyo baba kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia roho yake, achia hatima yake. Kuanzia leo usimtese tena. Kuanzia leo na kufungua wewe mama kutoka kwenye hicho kifungo cha zinaa, kutoka kwenye hicho kifungo cha ukahaba, kutoka kwenye hicho kifungo cha uzinzi. Ondoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwenye kifungo hicho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kiu ya zinaa, pepo ambalo linatengeneza kiu muda wote, na amuru kwa jina la Yesu, likuachie hilo pepo, likuachie hilo pepo, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu uwe huru, kwa damu ya Yesu uwe salama, kwa damu ya Yesu uwe free, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya masturbation ikuachie kwa jina la Yesu, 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 ikuachie kwa jina la Yesu. Bwana wa huruma, Mungu mwenye neema na rehema, Ponye huyo kijana mahali hapo alipo, ponye huyo binti, ponye huyo mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia uponyaji na wokovu wako Mungu uliye hai. Ninakuamini Bwana, utaenda kumshindia, utaenda kumtetea, utaenda kumpigania katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen, amen. Tutakuja tena awamu ya pili kwenye maombi ya awamu ya pili yanayohusiana na hili jini mahaba, uweze kuelewa kuna vitu vingine ambavyo nitaingia kwa ndani kabisa kuvigusia na kuviombea ili uweze kutoka kabisa kwenye hicho kifungo cha majini mahaba. Ni jini ambalo ni hatari sana na linaharibu ndoto nyingi sana za watu, linaharibu hatima nyingi sana za watu. Mungu akupe amani. Endelea kusikiliza zaidi na zaidi maombi haya. Kwa kadri utakavyozidi kuyasikiliza ndivyo yatakavyokuwa yanaleta kitu ndani yako mpaka utaona badiliko katika jina la Yesu Kristo. Amen.